Bro, pale kwenye huko unaona hii muda uko nayo sai, jikaze, jikaze uinvestire mwa hii muda uko nayo sai. Ile ndio kitu kwanza utie mwa akili yako. Ewa, niko na Bible hapa, niko mu Proverb 10 chapter 10 verse 14 inasema hivi, ngoja kusomee. Wise people are quiet and learn new things, but foolish talk and bring trouble on themselves. Unasikia? Inasema hivi, wise people are quiet and learn new things. Unasikia? Batu ya hekima biko kimya na biko wajifundisha vitu vipya, hmm? Me nyempe na tena naongeza hapa, but foolish people talk and bring trouble on themselves. Batu bapumbavu banongea banasema na banajiletea shida na probleme kwao bo peke. Me wise people are quiet and learn new things. Me batu wa hekimya biko kimya, batu ba hekima biko kimya, banajifunza vitu vipya. Unaona maisha yako siko pale vile, jikaze endelee kujifunza vitu vipya kile itoyo leo. Hii muda uko nafaa sai ni muda wa kuinvestir, soit uko nasoma Bible juu uforge akili yako ikuwe bora, unasikia, usome malivre, ujifunze vitu vipya. Sasa acha mimi nikuonesha hapa, niko na vitu hapa, ujifunze sexy leadership, how to become a leader. Jua leadership wanakuonesha jinsi ya kuwa leader, mtu anapasha kuwa hai, unasikia? Ndio wanakuambia wise people are quiet and learn new things, but foolish people talk and bring problem and trouble for themselves. Unasikia? Batu wa hekimya biko kimya, batu wa hekima biko kimya banajifunza vitu vipya. Me bajinga bapumbavu banapenda sema sana eh? Nabo peke wanajiletea probleme na wanajiletea tena mashida na magumu bo peke kwa maisha yako. Unasikia? Jikaze usikuwe mtu mjinga maisha yako. Kwa mtu mjinga ni ule mtu unapenda fuatilia maisha ya watu. Wewe unajua maisha ya kabumbu, unajua kwanza kabumbu, Coupe du Monde ya maekipe zote ushafata. Me maisha yako tukisema ushasoma livre ngapi njozo ushasoma kuanzia du monde ya nzi na mpaka hapa kuonyesha fika hakuna. Unasikia? Ushajifunza kitu gani kipya kwako? Hapana kujifunza sasa kitu unaenda compete na wengine. Kitu kipya gani kimejifunza? Tunajua kio kinakuletea valeur museke kwe watu wabiko wanaona na uko na pata valeur yako. Unasikia? Uko naingiza kidogo kidogo yako, batu wanakuona mnje wanazaidi ile yoko unafanya wanakuwa kumbe wako na michongo yako ingine iko na kuingizishia lare tu pole pole, na kisha uko tu pale vile loko tu bomba tu, si maisha iko vile bro. Unajua nisha kia jifunza kitu fulani, vitu vya watu hawajui, Ni vigumu watu waviharibu. Me watu banajua zoea haribu vitu vya banajua na vitu vya banaona, ndio bajua vitu banazoea haribu. Me vitu vya bajua viko mu secret ni nguvu. Ndio kwa maana gisi uko pale vile haiko kila kitu ndio teza sema, Haiko maisha yako tu ndio teza expose ku watu. Juko mtu ataweza kuuliza, ewe unatumikaka kazi, unapokeaka pesa ngapi? Ile pesa akuulize unapokea mshahara ngapi, akuuliza aseme juu ajue juu asikie, anakuuliza juu ajicompare na yeye ajicompare ama ajiflatte. Akisikia kuna za kidogo kumuzidia ajisikie ko bien, akisikia kuna za mingi kumuzidia anasema kama ni kwa fani, kama ni kiasi ndikiza watu. Unasikia pale mmekuwa fanya kwa ya mingi ya watu abayu bro, utaishi maisha yako ya amani na furaha. Unasikia? Ako pale vile kupale ndio kila mtu ajue maisha yako ya relationship yako, ya couple yako, wewe na mwenzako, na bibi yako, wewe na fiancé yako. Haiko kila mtu anapasha jua vile. Haiko kila mtu anapasha jua konte yako ya banki uko na ngapi mkonte yako ya banki. Haiko kila mtu anapasha jua ile. Unasikia? Haiko kila mtu anapasha jua savoir yako gani ndio kunayo. Haiko kila mtu bro. Hata Yesu ukiangalia Yesu ukisoma Biblia, Yesu kwa fa seko na bamitume anabafundisha kwa wengine ma misemo alikuwa na pana, maparabole, ma parole parabole anasema ma mifano alikuwa na pana. Anepana mu public, mesa anaenda pembeni ba nani ba nafunzi banamuuliza Yesu, jua ulipana hii mifano? Yesu anababeba pembeni, Yesu anabambia Maana ile mfano alipana me batu kule abakuelewa mesana kia secret kia mbia njo wanafunzi yake. Unasikia? Ndio maana wewe gisi na huko pale vile, jikaze sana, usikuwe mtu wa kusema sana. Unasikia? Ndio Bible nasema, Bible ishasema vyote. Au ukisoma hii Bible bro, utakiona maisha yote hapa tu wanadamu tunaishi yote ishaka kuwa, hakuna kipya. Hakuna kipya, ujue hili. Hata sema AI bro, ukisoma nikwambie kitabu ukisoma utakia kutana kama hakuna kitu. Ukisoma kitabu ya Daniel, revelation za Daniel alikuwa anapata zote, alipata revelation za muhimu siku. Na ndio anakia kutana sa Joseph, kiangalia ku Apocalypse, tunaona revelation za Daniel alipataka mu Apocalypse ziko bro. Hii boro inapana maisha ya mwanadamu yote hapa chini ya jua. Hii kuna siku tunaenda ziko wetu ni wapendi tujifungula kwa hayo. Hapa ndio nasema hivi, wise people are quiet and learn new things, but foolish talk and bring troubles on themselves. But foolish talk, bapumbavu banasema, and bring trouble on themselves. Bapumbavu wanasema me ukwa pumbavu ndio utakuwa sema kila kitu yako yote. Ulipata chiffre fulani ya pesa bro, kujua ukishakuwa na chiffre moja ya pesa hivi, kwa watu ushabambia, unakuwa target yao, na huko mtu mwatezi kuwa teko pale vile anaanza kuwazia, hata kuwazia mbaya, ameanza kuwazia gisi charge yake, kama charge yake ya familia yake, responsabilité yake, aanze kupatia wenzo, aanze gérer responsabilité, soit aanze gérer responsabilité ya familia yake, soit aanze lipia watoto yake masomo, soit ration anze ilipia watoto yake. Ndio wanadamu biko vile. Ndio maana kama utire attention sana, utajiletea maadui wewe peke, utajiletea shida wewe peke pale kwenye huko. Hii ni revelation kabisa mimi napata kupitia hii verse. Unaona mimi nakuka niko na souligner, unaona? Na souligner ndio hii. Unaona? Nakuonesha. Gisi uko pale vile, tire attention sana kwa vyote vyoko nasema. Haiko maisha yako ndio kila mtu anahitaji ajue. Na bandugu yako abahitaji wajue maisha yako. Maisha yako ni Mungu. Ndio maana Mungu alisemaka ategemeaye mwanadamu alainiwe. Unasikia? Wise people are quiet. Eh? Batu ya hekima biko kimya na banajifunza vitu vipya. Batu ya hekima biko kimya na banajifunza vitu vipya kila siku. Unasikia pale, fungula pale vinoone pale vile. Hii ni revelation tunakupatia saa hii. Anza tirer attention kwa yote uko afa. Shapa banaonesha tena. Wealth protects the rich but poverty destroys the poor. Banaongeza tena hapa 15. Eh? Utajiri. Wealth protects the rich but poverty destroys the poor. Butajiri ina protege matajiri, lakini umaskini unaharibu bamasikini. Bro, utajiri yako uko nayo papa. Ukijua kama uko utajiri, utaishi maisha ya amani na furaha. Na ukijua kama uko maskini, basi afere unaanza ishi hapa chini ya jua. Bible iko hapa ndio inaonyesha vile wealth protects the rich but poverty destroys the poor. Hakuna hata kitu ya kufuchika hata kwenda pembeni. Bro, hii maisha iko hapa chini ya jua. Jikaze mtu akuwa protege, wakuwa projete, kwa wakupenda kuona mbali. Usikuwe mtu wa kuangalia sai pale kwenye huko. Kuwa mtu wa kuona mbali, kuwa mtu wa kufanya vitu vikubwa. Usikuwe mtu wa kufanya vitu vidogo vidogo. Na ndio maisha yako tuona evolution gisi itakuwa maisha yako pale kile itwa leo. Unasikia tena panongeza hapa ku 32. Unaona hapa. Good people know the right things to say but the weak say things to make trouble. Unasikia batu bazuri banajua maneno mazuri ya kusema, lakini watu wapumbavu wajinga banasema maneno itabaletea shida.
Bro, angalia vyote viko unasema. Ndio nakwambia kila siku ajisemea maneno mema, jitabirie mema. Juu maneno utasema ndio itakuonesha wewe ni nani. Kama ujitabirie mema, ile maneno uko nasema itakurudilia, itakuwa fimbo kwako na utasantia. Hmm? Good people know the right things to say, but wicked say things to make trouble. Good people know the right things to say. Batu wazuri banajua maneno mazuri ya kusema, lakini batu bajinga, batu babaya, watu wapumbavu banasema maneno itabaletea shida. Bro, gisi kuko pale, nene mazuri, jinene mema, jiseme mazuri, jitabirie. Sasa mimi najua jitabiria, mimi niko tajiri, mimi niko trilionea, mimi niko mwenye nguvu, mimi niko confidence, mimi niko confiant, najiamini, najikubali gisi niko, nafaulu, nafaa vitu vikubwa, najenga legacy, najenga system ita last forever. Niko trilionea, naishi maisha yangu yenye amani, yenye furaha ndani ya hii dunia, na hakuna kitu kitanizingiza na hakuna kitu kitanizuia. Ile nakwambiwa kama unapita kwa hii chaîne, mimi ni Musa Akilimali Gregoire, jikaze like pale vile na usubscribe pale vile kusudi usipata mavideo ziko saa hizi. Tusidi kusaidiana kile itoe leo, tuchangie safari ya kwenda mbingu na hii safari hapa kudunia, tuchangie success pamoja mimi na wewe, kwa sababu kila kitu kinawezekana, hakuna kitu kenye hakiwezekana, kila kitu kinawezekana na Mungu yuko pamoja nasi. Peace.